Na mtazamaji, taarifa zaidi ni kwamba vijana wa kanisa la Marafiki katika kijiji cha Ltando, kaunti ya Vihiga, wamezua vurugu kanisani na kusababisha mchango ulio ukiendelea kusitishwa. Vurugu hiyo iliyozuka baada ya baadhi ya viongozi katika kaunti ya Vihiga kutajwa kutoshirikiana na viongozi wengine katika shughuli muhimu za kaunti hiyo. Kinara wa wengi katika bunge la kaunti ya Vihiga, Vincent Achaya, amekashifu vikali tukio hilo na kuwataka viongozi kukoma kuwatumia vijana kuzua vurugu katika sehemu mbalimbali za humu nchini.
Muende nanga utaenda kiwango
Ya kura awalazimishe mumpigie magoti. Muhumbula, msikubali hata siku hata mmoja hati kwa sababu mmempigia kura kwa na mamlaka mmupigie magoti. Never. Msikubali. Sisi ni kama watumizi wenu, sisi ni wafanyikazi wenu. Uliza na so, tafadhali watu waheshimu wengine, watu waheshimu kanisa za wengine, watu waheshimu mipaka yao. Huyu Grace amefanya vibaya kutuita hapa. Si hii ni kanisa yake? Si amabugana hano? Nimekasirishwa sana. And I'm going to talk to county commissioner if he's allowing this to happen. And then we don't have a county. We don't have a county. Mpaka hawa vijana wanataja wanasema atapigia chief, chief amesema hajaambiwa. It means hata chief anajua hawa watu wamekuja kuvuruga mkutano wa Luanda. It means anajua amewatuma. Na kama hajawatuma nyinyi balini vile bwana ni umwama na vijana wachukuliwa hatua. Si namna hiyo? We don't allow this to happen in church. This is Kenya, hii ni Kenya. Na kila mtu ako na haki ya kutembea mahali ambapo anataka.
Viongozi wowote kutupa mawe, kufanya any bad thing. Sawa. Nasema hivi kwa sababu saa hizi mimi nimetoka kanisa la Elwanda, ndio nimechelewea. Tulikuwa tumeenda kufanyisha pale Elwanda Friends Church, tulikuwa tumeitwa pale na waziri mwenzangu, alikuwa ameitwa na viongozi wa kutoka eneo hili la Sabatia, na tumekuwa na vijana wakafuruga hilo kanisa. Mimi naambia wale viongozi ambao wanatumia vijana kuleta furugu katika kanisa, kama tumeenda kwa kusaidia kanisa, wakome, kwa sababu ni kama hawajui walichaguliwa kufanya nini. Kwa hayo machache, mbeni Christmas ndai.
Tunapotoka hapa tujihadhari sana, tusihusishwe katika hali ya kutumiwa vibaya. Sisi ni vijana wa Kristo, yeye tuwachane pamoja na hiyo. Na hiyo ya pili, ya kwanza ambayo niliongelea, tafadhali jihadharini kuhusu mambo ya kutengeneza urafiki msichana kwa msichana ama msichana mvulana kwa mvulana. It is unbiblical and it is ungodly. I will stand by that, and you have to stand by it because it is eating into our society.